Mambo vipi? Hebu leo tumsaidie huyu dem. Anasema hivi ama anauliza, "Hello, I need your help. Like nimedate for 4 months down the line na the guy I'm dating, nikimuitisha mechi anasema nakosea na yet niko na dry spell ya one year and a month. Should I cheat in my relationship?" Kitu ya kwanza unachofaa kujua, mwanaume ni vigumu sana akae muda mrefu bila kupigana kuni. It's natural unless ananyonga, unless ni gay. So ikiwa unaitisha mwanaume mechi na anakwambia unakosea, my sister, mambo ni mengi. Number one, he's gay. Number two, ananyonga. Number three, he's not in love with you. He's not interested in having anything connecting between the two of you. Ndio mtu anaweza kukwambia, "Oh, I'm still recovering from my past relationship, 4 months." Now you are dating. Why are you dating that lady? Kwa nini una date? Why are you in that relationship? Mwanamke anahitaji, ako na mahitaji yake, ako na nyege. Lakini sasa wewe unasema ati ngojea kidogo. Bro, you are gay. Bro, unanyonga. Na unajua hakuna kitu kitamu kama kunyonga. Unajua mwanaume akisha feel tu ile kunyonga, anaanza kuona hakuna haja ya mwanamke, and hapo ndio mahali atakuwa anaanza kukuwastia time. Mwanaume kamili hawezi akakaa huo muda wote unless hana kitu kinaitwa hisia na nyege, na huyo sio mwanaume kamili. Huyo ni mwanaume ambaye ako na hitilafu ama ako ndani ya jela, na hata kwa jela mtu ananyonga, wananyonga, wengine wanadinyana kwa mikundu, eh? It's only a gay ndio atakuwa hana interest na mwanamke, sababu ile matako anadinya huko anaipata iko tight sana, ama anadinywa. Unanipata? So my advice to you, my sister, 4 months is a very long time to wait. Ati ndio upigane kuni, ni muda mrefu, huo ni muda mrefu sana. 4 months na bado anakwambia ati unakosea, ati still wait. No, toka kwa hiyo relationship. Si hata kucheat kwa relationship. Toka kwa hiyo relationship. Hiyo ni situationship. I'm telling you for free and you'll thank me later. Your man is either gay ama ananyonga, na mwenye ananyonga hata anaweza kuwa na hisia pia ya kudinyana na mwanamke, lakini huyu inaweza kuwa hata waziwazi kuwa huyo jamaa ye upigwa kuni ama anapigana kuni. Unajua mwanaume akishaanza kupigwa kuni ama anaanza kupigana kuni kwa mwanaume mwenzake, anakuwa ana lose interest kwa mwanamke. So maybe anakuwa na wewe kuonekana tu ni msee ako straight, ni msee anahitaji ako na mwanamke, lakini hivyo sivyo, anakutumia tu wewe kama cover up. Lakini chunga usije ukashtuka pale mbele. Mimi kitu nitakwambia, ondoka kwa hayo mahusiano kabla upate heart attack. Wewe ni binadamu na uko na hisia zako, vile umesema uko na dry spell ya one year. Najua kuna wengine watasema, "Oh, you are misadvising." No. Why is this man not performing his duties in that relationship? Kama wana date na anamwangaisha hivi, wakiwa wako married atamwangaisha vipi?
Ndio itakuwa worse. My sister, toka before it's too late. Enda tafuta mwanaume kamili ambaye ako tayari kukushughulikia. Unaweza pata mwanaume leo na mudinyane leo, itategemea na mahisia zenu. Unaweza pata mwanaume leo na mudinyane baada ya wiki, hisia zenu. Eh? Unaweza kuwa na mwanaume na hata mpigi hata romance, mnakaa kaa ndugu na dada, hamuongelelei kudinyana. Ati ulikula mboga gani, umelala aje, umeamka vipi? Unapata mwanaume ako kwa situationship kama hiyo, mwanamke uko kwa situationship kama hiyo, na umekaa tu unangojea ati he will change. He will never change. Get out, go get someone who is gonna knock you well. Mwanaume mwenye atakudinya vizuri mpaka ufurahie, ubambike, yeah? Usahau hiyo ghasia, sahau huyo mtu. I'm telling you, hata mimi siwezi kaa kwa relationship ati wiki moja, wiki mbili, ati unanipeleka juu unarudisha chini, unanipeleka kando unarudisha west. Ah, mi nakuacha hapo. Iko wanawake ambao wako tayari kudinyana, wachana na hii upusi. Eh? He might give you excuse ati oh, unajua nilikuwa ninangojea, ati nilikuwa kwa former relationship ikanihangaisha. Hakuna kitu kama hiyo. Former relationship, you are out. If you are still healing, heal out of a relationship, not in a relationship. Stop putting another child's, somebody else's child under pressure, depression. Sasa ona, ako na nyege ya one year and a month, dry spell, kutu tele. Alafu sasa wewe ati anakosea. Anakosea nini? Hata pasta wanadinyana. Eh? Eh, hata mafathers wanadinyana. Bwana, ambia tu demu yako wewe ni gay na unamtumia yeye kama shield. Eh? Ama unanyonga na umeona hakuna haja ya kudinyana na yeye. Ama kuni yako imekufa, haina kazi. Ulitumia madawa zimekumaliza. My sister, unasikia? Number 1 ni gay. Number 2 amenyonga, amepiga punyeto kabisa. Sasa ni kama ako na shida ya kumwaga mapema, anaaibika, anaogopa. Number 3 ako na weakness pale kwa bed, anajijua shida yake na ameogopa kukuambia. Number 4, oh, kuni yake haisimami. Number 5, anaaibika na size ya kuni yake. Number 7, anadinywa. Eh? Mwanaume, hey, hebu imagine mimi udema niambia ako na dry spell ya 1 year and a month. Aish, aish, aish. Mazee, hapo ni sherehe. Sherehe. Hiyo guma iko na kutu ile tamu sana. Ai! Ni nini inakuanga mbaya na wanaume huku nje? Ah. I wish nipate demu kama huyu mwenye amekaa muda mrefu hivyo. Ni sherehe. Unajua ile kitu ina slide tu, ina slide, ukikula kitu unasikia iko tu. Ai, tamu. Kumanina zako. Piga hiyo kitu kuni mpaka itoe moshi. My sister, that is my advice. Kanyaga kubwa kubwa. Kwani iko nini?